Afrika ya Kusini imetoa wito kwa nchi zote za Afrika kuweka mgomo kwa nchi ya Marekani hasa katika madini yake, na kwamba nchi za Kiafrika zisikubali sasa Marekani kuchukua madini yao. Hii ni baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuandika Jumapili kwenye mtandao wake wa kijamii wa Social Truth kwamba ataikata misaada ya kifedha ya Marekani kwa Afrika ya Kusini na mataifa yote ya Afrika ambayo yatakuwa sambamba na Afrika Kusini kutokana na kile alichokiita kuwa ni utovu wa nidhamu wa nchi hii yenye tabaka maalum la watu. Waziri wa madini na rasilimali za petroli wa Afrika Kusini akijibu tishio la Trump amesema nchi za Afrika hazipaswi kurudi nyuma dhidi ya vitisho vya Marekani. Kwa mujibu wa gazeti la kila siku la Afrika Kusini la The Mail na The Guardian, Mantashe alitoa hotuba katika mji wa Cape Town wakati wa mkutano wa 31 wa uwekezaji katika migodi ya Afrika, ambapo alikosoa juhudi za nchi za magharibi za kuweka pembeni mahitaji ya kiuchumi ya Afrika na kusisitiza kama wa magharibi hawatupi pesa, tusiwape madini. Sisi sio ombaomba, tuitumie fadhila hii kwa manufaa yetu wenyewe. Ikiwa bara letu ni ombaomba, tukiwa tumepooza kwa hofu, tutasambaratika. Aidha amesema kwamba ikiwa nchi za Afrika zitaungana, zitaweza kuuza madini yao na kupata fedha nyingi, tofauti na kile ambacho kimetokea miaka mingi iliyopita, ambapo nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa zikiibiwa madini yao na nchi ya Marekani, kulingana na waziri huyo wa Afrika ya Kusini. Waziri huyo wa rasilimali za madini na petroli aliongeza kuwa hatuwezi kuendelea kujadili madini kulingana na masharti yaliyowekwa na baadhi ya nchi zilizoendelea. Baadhi ya weledi wa mambo wanaamini kuwa mwenendo wa hivi karibuni wa Trump unahusiana na malalamiko ya utawala wa Israel kwa Afrika Kusini katika mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, ambayo yamewakasirisha maafisa wa Israel wenye nguvu na ushawishi mkubwa kwa nchi ya Marekani. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wameenda mbali zaidi kuona kwamba pengine Afrika ya Kusini inataka kuziunganisha nchi za Kiafrika katika kesi yake na Marekani baada ya Marekani kusema kwamba haitokuwa tayari kuendelea na utoaji wa misaada kwa nchi hiyo. Rais wa Afrika ya Kusini Bwana Cyril Ramaphosa siku ya Jumatatu alisema kwamba nchi ya Marekani fedha pekee ambayo inaisaidia nchi ya Afrika Kusini ni katika masuala ya virusi vya ukimwi tu, lakini nchi hiyo haina mahala pengine ambapo inatoa ufadhili wa fedha zake hasa katika masuala ya maendeleo, huku akisema juu ya suala hilo Afrika ya Kusini itahakikisha watu wake wanahudumiwa vilivyo, hasa wale waliopata maambukizi ya VVU. Waziri huyo wa Afrika ya Kusini amesema kwamba ili Afrika iweze kuendelea ni kutokana na kuitegemea Marekani na mataifa mengine ya Ulaya. Afrika ina rasilimali nyingi, tunapaswa kuzitumia sisi wenyewe. Tunapaswa kuchimba madini yetu na kuyauza sisi wenyewe. Tunapaswa kuhakikisha tunapeana teknolojia ya kuweza kuchenjua madini yetu wenyewe kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe, na kwamba tuuze madini yetu na tupate fedha za kuendeleza watu wetu. Basi mtazamaji, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.